Altar imeinuliwa, na hii ni kivuli ile ya mbinguni. Mbinguni ndio high altar, juu mbinguni ndio madhabahu kubwa. Hii iko hapa ni kivuli cha mbinguni. Kwa hivyo ili tubarikiwe, madhabahu ya mbinguni hutupatia nguvu ili na sisi tupate hiyo baraka. Shamba useme, kwa sababu kuna watu wengi ambao wametoka katika njia ya Mungu. Kuna watu wengi wamekataa kukaa na kungojea pale Yesu mahali pao, wamekataa kungojea baraka yao. Lakini leo Mungu ameninenea na nashukuru Mungu kwa sababu confirmed, wakati pastor alikuwa anahubiri asubuhi amekuzia mambo ya ana. Mwaka huu waanze kuamini hiyo altar, hiyo madhabahu ndio wapatie vitu wanataka. Bwana Yesu apewe sifa sana. Cha Kumbukumbu wa Torati, that's not the foundation but hiyo Kumbukumbu wa Torati 12 mstari wa 11 mpaka 13. Madhabahu ni mahali ambapo Mungu amekuchagulia uingie uabudu. Hadi unapokea. Sasa pasta akiwa hapa mbele ya makuhani ni chombo kinatumika kukupatia sauti ili na wewe uamini kile ambacho unaambiwa. Kwa anafanya, lakini madhabahu ambayo inapatiana uponyaji na baraka na kazi ndio madhabahu ambayo iko na nguvu. Praise Jesus. Kumbukumbu la Torati inasema hivi, utasomea 12 anzia mstari wa 11.
Kisha kuhusu mahali Bwana Mungu wenu atakapowachagulia, atakapachagua kuwa mahali pa makao ya jina lake.
Aha. Yes. Makao ya jina, anza polepole, makao ya jina lake. Mahali tuko hapa, Mungu anatengeneza inakuwa makao ya jina lake. Hapo ndio wanga anashuka anaponya watu, inaitwa makao ya jina. Hiyo ndio altar, hiyo ndio madhabahu. Amen. Ndio unaona waganga wako na madhabahu. Akitaka kuroga mtu mpaka aingie kwa nyumba, hawezi ongelea kule nje, mpaka aingie mahali penye ametengeneza, mahali penye ameweka miungu yake, mahali penye ameweka hizo majina, aingie kwa ndani. Ndio hapo sasa kuna pawa yake hapo ndani, na hiyo ndio inaitwa altar ya mganga. Lakini ya Mungu iko hapa, ya kwamba mahali ameweka jina lake tunaabudia, ameweka jina lake hapa, hapo ndio tunabarikiwa. Bible inasema namna gani?
Hapo ndipo inapowapasa kuleta kila kitu ninachowaamuru, sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu, zaka zenu na changizo, pamoja na vitu vyote vyenye thamani ambavyo mmeweka nadhiri kumtolea Bwana.
Aha. Yes. Amen.
Hapo furahini mbele za Bwana Mungu wenu, ninyi wana wenu na binti zenu, watumishi wenu wa kiume na wa kike, pamoja na Walawi kutoka miji yenu ambao hawana mgao wala urithi wao wenyewe.
Yes. Aha. Aha. Aha.
Kuweni waangalifu, msitoe madhabahu zenu na dhabihu zenu za kuteketezwa mahali popote mnapopapenda.
Kuweni waangalifu dhabihu zenu. Amen. Amen. Unajua inasema hivi ya kwamba mahali Bwana ameliweka jina lake, ambapo na hapa New Generation Hope, ambapo ni ile church ingine, ambapo ni hiyo ingine, ambayo ni ile ingine, ambayo ni kule kwingine. Sasa hapa watu wakikuja wanakuja kwa sababu hapo ndio kumechaguliwa uingie. Now nikitaka kuombea mtu ama nikitaka kuanoint mtu anointing oil, si muanoint akiwa kwa gari akisafiri, namwambia kuja kwa madhabahu, hapo ndio nitakumwagia mafuta. Amen. Hapo ndio nitakumwagia mafuta. Biblia inasema ya kwamba mahali Mungu atachagua jina lake likae hapo, hapo ndio mtakuwa mnaenda. Mahali wewe utachagua, vile umechagua New Generation Hope Church, vile umesema hata iwe nini, mimi nitakaa hapa New Generation. Watu hao ambao wameshachagua wanakaa mahali pamoja, wanatulia. Na Biblia inasema ya kwamba sasa ikifika kwa kumtolea Mungu, unakuja na matoleo yako kwa hiyo madhabahu. Halo, offering. Na mmesikia mahali sema kwamba na changisho na zile sadaka za nadhiri. Alafu Biblia inasema kwamba na hapo Wewe na jamii yako na watoto wa kike wa kiume mtafurahia hapo. Amen. Kwa Israeli na vile wewe umechagua hapa, maanake leo ni Jumapili na kila mtu ameingia kanisani. Kuna pale, kuna pale, watu wameenda. Lakini wewe umesema mimi ninapita zote, ninatoka Ruaka napita zote, natoka Kiambu napita zote, natoka Marurui napita zote, natoka Zima napita zote, naenda wapi? Kigogoro, ambaye inatoka hapa na inaponya watu. Sasa umuhimu wa kutrust madhabahu yako, kitu utapata hapo ni baraka. Number 2, John chapter 5 number 2. Kuna mwanamume hapa ako na imani sana, nimependa huyu mwanamume. Nikamwambia Mungu, nipatie roho kama huyu mwanamume, nipatie roho kama ya huyu mwanamume mwaka huu. Nikamwambia Mungu, patia mtu hapa, patia mama mmoja hapa ama kijana roho kama huyu mwanamume. Soma pole pole.
Yohana 5:2, Biblia inasema huko Yerusalemu karibu na mlango uitwao mlango wa kondoo, palikuwa na bwana mmoja, Yerusalemu karibu na mlango uitwao mlango wa kondoo, palikuwa na bwana mmoja bwawa moja lililoitwa kwa Kiebrania Bethesda, ambalo lilikuwa limezungukwa na kumbi tano. Hapa palikuwa na idadi kubwa ya wasiojiweza, yaani vipofu, viwete na waliopooza, wakingojea maji yatibuliwe. 4. Kwa maana malaika alikuwa akishuka wakati fulani akayatibua maji. Yule aliyekuwa wa kwanza kuingia ndani baada ya maji kutibuliwa alipona ugonjwa wowote aliyokuwa nao. Mtu mmoja alikuwako huko ambaye alikuwa ameugua kwa miaka 38. Yesu alipomwona akiwa amelala hapo, naye akijua kuwa amekuwa hapo kwa muda mrefu, akamwambia, "Je, wataka kuponywa?" Yule mgonjwa akamjibu, "Bwana, mimi sina mtu wa kuniingiza bwawani maji yanapotibuliwa, nami ninapotaka kutumbukia bwawani, mtu mwingine huingia kabla yangu." 8. Yesu akamwambia, "Inuka, chukua mkeka wako na uende." Akachukua mkeka wake akaanza kutembea. Basi siku hiyo ilikuwa siku ya Sabato.
Kama leo. Sema kama leo. Sema kama leo. Mahali Yesu alikuwa ameenda sasa, akapata kuna watu wengi hapo. Sikiza vizuri sasa. Huyo mtu iliendelea kuongezeka. Vile anaona watu wanapona na yeye hajapona, imani yake iliendelea kuongezeka kwa sababu ya ushuhuda ya watu wengine ambao walikuwa wanaponywa kwa ile power. Utaendelea kungojea kwa hiyo power, utaendelea kukaa kwa hiyo power. Ninaomba Mungu akupatie ile roho, hiyo roho ya kungojea, roho si ya kuondoka, roho ya kungojea uponyaji, roho ya kungojea kazi, roho ya kungojea baraka. In the name of Jesus. Sema kama John amepona hapo, kama sio tulikuwa naye juzi, tulikuwa naye amepona. I will just wait. I will just wait. Na anaendelea kungojea. Naomba Mungu akupatie mwaka huu roho ya kukaa kwa madhabahu chini ukingojea. Ukiona wengine wamebarikiwa, wewe endelea kungojea. Baraka yako iko njiani. Ukiona watu wamepata kazi na wewe hujapata, ngojea Mungu. Ya kwamba tunapoendelea na hii mwaka, ya kwamba usiondoke mahali hapa, usiondoke kwa hiyo madhabahu. Unapokuja na sadaka zako, unapokuja na sacrifice zako, unapoingia kwa maombi, amini ya kwamba na pia wewe utatendewa kila kazi. Amini ya kwamba katika maombi ya leo kuna kitu itaenda kufanyika in the name of Jesus. Mungu.
Na baraka zako kwa sababu umeamua kukaa hapa. Kwa hiyo na siku inafika na mimi nitatoka kwa hii ugonjwa. Leo nimekuja kutangaza, ukiamini madhabahu ya kwamba iko na nguvu, itakupatia ubaraka, itakupatia ushuhuda. Madhabahu inaaminiwa namna gani? Inaaminiwa kwa ushuhuda ambaye watu wanashuhudia. Tule testimony ambao watu wanatoa. Watu wengine wako na watu, lakini wewe usikuwe na mtu wa kusaidia. Nataka uamini Yesu peke yake akusaidie. Kuna watu wengine wako na wachumba wao ambao wako na kazi nzuri, ambao wamewaahidi ya kwamba watapatiwa kazi, lakini wewe nataka umwamini Bwana Yesu. Akifika hapa kuulize ni nini ungependa kufanyiwa, sema Bwana Yesu nataka kazi. Sema Bwana Yesu nataka bwana. Sema Bwana Yesu nataka bibi. Sema Bwana Yesu nataka gari. Sema Bwana Yesu nataka nyumba. Sema vitu za nguvu. Leo nataka kutangaza kwamba kwa jina la Yesu, kwa ibada ya leo, Mungu akukumbuke. Mungu akumbuke. Katikati ya watu wengine, Mungu akumbuke. Mungu akumbuke ndoa yako. Mungu akumbuke kazi yako. Mungu akumbuke biashara yako. Katikati ya watu wengine, natangaza leo ukumbukwe katika jina la Yesu Kristo. Waliosema ufiki mbali, waone umeanguka. Walikuzoea ukiwa umepooza, walikuzoea ukiwa umekaa pale, lakini hii mwaka natangaza utaamuka ukitembea, watakuona ukitembea. Walikuzoea ukiombaomba, lakini hii mwaka wataona umesimama, wataona umesimama. Someone say, I receive in the name of Jesus. Sikia, ile pool. Alitazama ile maji, alikaa karibu na hiyo maji, akasema mtu anisongesha mbali. Bible inasema kwamba alikuwa na mkeka amewekea pale, alikuwa amekaa hapo karibu, yaani hiyo ni suri, lakini iko hapo, lakini hawezi ingia, lakini ako hapo karibu, lakini ana uwezo wa kuingia. Alikuwa amechukua position yake. Hii mwaka tunaenda kuchukua nafasi zetu katika jina la Yesu. Tunaenda kuchukua nafasi zetu kwa jina la Yesu Kristo. Adui anachukua nafasi zetu. Amen. Usikubali adui achukue nafasi zako. Utawa leo Yesu akuangalie, aone vile unamngojea yeye, na akifika hapo akuponye tu kwa haraka haraka, aponye marriage yako, aponye kazi. Akifika hapo akuponye tu kwa haraka haraka. Yule unauma na tumbo, hiyo tumbo ikuachilie kwa jina la Yesu. Yule unauma na mgongo, hiyo mgongo ikuachilie kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Wanasema huyu ni nani? Ama tunamfananisha. Naomba ya kwamba ukibarikiwa watu wakufananishe. Naomba ukibarikiwa watu washangae, hiyo baraka ilitoka wapi? Maombi yangu ni kwamba ubarikiwe. Ombi yangu ni kwamba uinuliwe. Ombi yangu ni kwamba ukuwe na amani. In the name of Jesus. Akuinuka katika mkeka ya divorce hizo, akuinuka katika mkeka ya kila siku zote, akuinuka mkeka madeni, uanze kutembea ukiwa mtu wa ajabu. Na mimi natangaza kwa jina la Yesu, kama utaamini, kuna kitu itafanyika leo katika maisha yako. Kuna mtu atasema haiwezekani, na leo nimekuja kutangaza Jumapili ya leo, itawezekana kwako. Kwako itawezekana. Magonjwa itaondoka, umaskini itaondoka, marriage utapata, watoto utazaa, kazi utapata, biashara utafungua. Sikiza vizuri, kwa sababu nataka nimalize nikuombee, nikuja hapo nikuombee. I want to pray for you. Chapter 1 number 3.
Biblia inasema 1 Samuel chapter 1 verse 3.
Yes.
Kila mwaka mtu huyu alikwea kutoka mji wake ili kuabudu na kutoa dhabihu kwa Bwana mwenye nguvu zote huko Shilo, ambapo Hofni na Finehasi wana wawili wa Eli walikuwa makuhani wa Bwana.
Walikuwa makuhani, yaani watoto wa pasta huyo mjamaa kuhani anaitwa Eli, na watoto wake pia walikuwa makuhani. Na pati mzuri, simama tu hapa kwa 3 inaongelea vile Elikana na bibi zake wawili walikuwa wamechakua mahali pa kwenda kuabudia, na wanapoenda huko walikuwa wanaenda na offering na sadaka na sacrifice, wanaenda kutoa. Lakini imetuambia alikuwa amezaa watoto wawili, si ndivyo? Na hawa Bible inasema vile Ana alikuwa anachokozwa ndiye aliongeza nguvu ya maombi. Hello? Praise Jesus.
Vile anaendelea kuongoza kuchokoza, wewe una mtoto, wewe tasa, utazaa siku gani tasa? Ndio anaenda kwa madhabahu, anaenda anajitenga na wao, anaenda kuona pale kwa kona, alafu anaanza kuulilia kona, anaambia Mungu, mpaka lini nitakaa kama sina mtoto? Mpaka lini Bwana nitakaa hivi single? Mpaka lini nitakaa hivi sina kazi? Anaingia kwa kona, anaanza kumlilia Bwana, anamwambia Bwana, niangalie, nitolee aibu. Anaongea, si Mungu akamtolea aibu. Altar iko na faida ya kuondolewa aibu, zitakutokezea, utaziona katika jina la Yesu. Sasa hao watoto tuachane na wao, tuongee nguvu ya hiyo madhabahu ya Eli. Amen. Juu watoto ukisoma huko mbele utasikia kwamba walikuwa wanachukua dhabihu wanakula time ambayo haifai kulwa, na walikuwa wanajichanganya na wanawake kila wakati.